Gari aina ya Land Cruiser lenye namba za usajili STK 9442 lililokuwa likitokea mkoani Dodoma kuelekea jijini Dar es Salaam likiwa limembeba mke wa waziri mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda. Akizungumzia ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajabu Rutengwe amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 8 mchana katika barabara kuu ya Morogoro Dodoma, eneo la Mkundi nje kidogo ya manispaa ya Morogoro, mara baada ya dereva wa pikipiki kuingia barabarani ghafla na kisha kugongwa na gari hilo. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda ilipata ajali eneo la Mkundi, kwa tukalazimika kutoka na kukimbilia kwenda katika eneo hilo. Baada ya kufika katika eneo ile, tumethibitisha ni kweli ajali imetokea. Gari hiyo ilikuwa na abiria wanne, kwa maana ya driver, mama mheshimiwa, kijana wao anaitwa Gilbert pamoja na mlinzi wa mama. Ajali hii inaonyesha kwamba gari hii walikuwa wakisafiria iliweza kugongana na pikipiki na ndio chanzo cha gari ile kupinduka na kusababisha ajali hii iliyojitokeza.
Ajali ambayo imesababisha kifo cha mtu mmoja na wengine wanne kujeruhiwa, lakini vile vile kama ulivyosikia imemhusisha mke wa waziri mkuu mstaafu Mama Tunu Pinda.